Bana, nahisi mpaka sasa hivi kinachosubiriwa kwa hamu ni mechi kubwa ambayo itaenda kupigwa siku ya kesho mishale saa 11 kamili za jioni pale kwa Mkapa. Naizungumzia mechi kati ya Yanga pamoja na Simba NBC Premier League, ambapo wanaenda kukutana kunako raundi ya kwanza kunako ligi kuu ya Tanzania. Na sisi kama kawaida yetu basi tunayo jukumu moja tu la kuhakikisha kwamba unazipata zile habari zetu zote kali na za uhakika, na hususan kuelekea mechi hii basi tunakuahidi kwamba tutakuwa na wewe kila hatua, kila kinachoendelea basi tutakuwa tunakuletea update zote za mchezo huu. Na basi kuelekea katika mchezo huo, mimi nipo hapa na takwimu mara baada ya kukutana watani hawa miaka 5 iliyopita kuanzia 2017 mpaka sasa hivi basi wamekutana mara ngapi, wamechapana mara ngapi, wameshinda mara ngapi, basi yote nakusogezea hapa na nitakusogezea basi kuanzia mwaka 2017 kunako mechi za ligi kuu, kuanzia msimu 2017 2018 mechi za ligi kuu. Wasije kuja watu wakacomment hapa wakaniambia kwamba vipi kuhusiana na ile ngao ya hisani, sijui Simba alimpiga Yanga 4, sijui Yanga alimpiga Simba 2. Hapana, nipo hapa na mechi za ligi kuu msimu 2017 2018 mpaka msimu huu ambao tunao ambao wanaenda kutamatisha siku ya kesho, ambapo tutaenda kukutana kwa msimu 2022 23. Basi ipo hivi. Msimu wa 2017 18 tarehe 28 mwezi wa 10 walikutana hawa mahasimu. Walipokutana basi walitoka kwa sare ya goli 1-1 na Yanga ndiye alikuwa mwenyeji wa mchezo huo, hivyo wakatoka kwa suluhu ya kufungana 1-1. Lakini mchezo wa pili kunako msimu huo walikutana tarehe 29 mwezi wa 4 2018 ambapo Simba ndiye alikuwa mwenyeji wa mchezo huo na Simba akafanikiwa kumpiga Yanga goli 1-0. Lakini msimu wa 2018 ilikuwa tarehe 18 19 ilikuwa tarehe 30 ya mwezi wa 9 2018 Simba akiwa mwenyeji alienda kukutana na Yanga na wakatoka kwa suluhu ya bila kufungana. Huku basi wakapiga tena mechi nyingine tarehe 16 mwezi wa pili 2019 basi Simba Sports Club akamchapa Yanga. Yanga alikuwa ni mwenyeji wa mchezo, lakini mchezo uliisha Yanga 0 Simba 1, Simba akiwa amemtandika Yanga nyumbani kwake. Lakini wakaja kukutana tena tarehe 4 ya mwezi wa kwanza 2020, Simba Sports Club akiwa ni mwenyeji wa mchezo huo akimkaribisha Yanga, wakatoka kwa suluhu ya kufungana goli 2-2. Nikakumbusha tu mchezo huu kama utakuwa unakumbuka vizuri, Yanga alitoka nyuma kwa magoli 2 na wakatoka kwa suluhu ya 2-2. Lakini mchezo mwingine walikutana tarehe 8 ya mwezi wa 3 2020, ambapo basi Yanga alikuwa ni mwenyeji wa mchezo huo na akamchapa Simba goli 1-0. Huku basi wakaja kukutana tena tarehe 7 mwezi wa 11 2020 ambapo basi wakatoka Yanga akiwa ni mwenyeji wa mchezo huo akatoka kwa goli 1-1, akatoka kwa sare ya goli 1-1. Wakaja tena kukutana tarehe 3 mwezi wa 7 2021 Simba Sports Club akiwa ni mwenyeji wa mchezo huo, basi Simba Sports Club walichapwa goli 1-0, Simba 0 Yanga 1. Ni tarehe 3 mwezi wa 7 2021. Lakini wakaja kukutana tena tarehe 11 mwezi wa 12 2021, wakatoka kwa suluhu ya bila kufungana. Simba alikuwa ndo mwenyeji wa mchezo huo. Wakaja tena kukutana katika tarehe 30 ya mwezi wa 4 2022, wakatoka kwa suluhu ya bila kufungana, Yanga akiwa ni mwenyeji wa mchezo huo. Tunaona kwa msimu miwili iliyopita, kwa msimu mmoja uliopita basi wameweza kukutana, hawajaweza kufungana kabisa. Naizungumzia ligi kuu ya Tanzania bara. Hawajaweza kufungana kabisa wakitoka kwa 0-0, 0-0. Vipi kuhusiana na tarehe 23 mwezi wa 10 ni siku ya kesho, 2022 ni siku ya kesho ambapo wanaenda kukutana na siku ambayo inasubiriwa kwa hamu kabisa. Nini utabiri wako? Unahisi ni nini ambacho Tokea Simba na Yanga itakuwa vipi? Hebu tusubiri na tushuhudie kuona kwamba itakuwaje katika mchezo huo. Ni debi ya Kariakoo. Hayo ndio matokeo ya mechi 10 za Yanga na Simba kuanzia Oktoba 28, 2017 hadi mechi ya mwisho iliyochezwa Aprili 30 ya 2022 kwenye ligi kuu. Katika kipindi hiko chote kila timu imeshinda mara 2 na kutoa suluhu au sare mara 6. Nani kumfunga mwenzake? Ni Jumapili hii hapa, siku ya kesho. Nikwambie tu kwamba wamekutana mara 10 kuanzia msimu wa 2017-18 na hadi mechi ya mwisho ilichezwa ni Aprili 30. Naizungumzia ligi kuu jamani. Aprili 30, ambapo basi katika kipindi hicho chote kila timu imeshinda mara 2 na kutoka suluhu mara 6. Ni wamekutana mara 10. Kila timu imeshinda mara 2 na ni kwa idadi ya goli 1-0 tu, na wameweza pia basi kutoa sare takribani 6. Vipi kuhusiana na kesho? Hapa utabiri ni mgumu kweli kweli. Nikwambie tu tarehe 11 mwezi wa 12 2021 walitoka suluhu ya bila kufungana, wakarudiana tarehe 30 ya mwezi wa 4 wakatoka suluhu ya bila kufungana. Vipi kesho? Niachie utabiri wako hapo chini kunako comment section. Hii ni Dream Online TV, nikwambie tu kwamba tutaendelea kukuletea updates zote kuhusiana na mchezo huu wa mahasimu hawa wawili Simba pamoja na Yanga. Naitwa Rehema Kavishe, Sports Lady kutokea ndani ya Dream Online TV. Mpaka wakati mwingine, bye bye.